رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunaendelea na darasa zetu min durusi al-aqida wat-tauhid katika risala Aqidatu Tifli Salafi, itikadi ya mtoto wa kisalafi, sualun wa jawabun, sual na jawabu, fi ma'rifati llah, kuhusiana na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutaanza kusoma suali la sita la tano, baada ya kuwa tushajua kwamba wewe ni nani, itikadi yako ni ipi, na wapi wachukua dini yako na itikadi yako, na nani Mola wako mlezi. Na masala ya tano tukajua nini maana ya Allah. Leo hii tutaingia masala ya sita ambayo inasema ma hukmu ma'rifatihi, ni ipi hukum ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hukmu ma'rifatihi, ni ipi hukumu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jawab, wajibatun ala kulli muslim, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala jambo la wajib juu ya kila muislam. Ma hukmu ma'rifatihi, ni ipi hukumu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala? Jawab, wajibatun ala kulli muslim, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu juu ya kila muislamu. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu juu ya kila muislamu. Liqaulihi tabaraka wa ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua hakika mambo yalivyo hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Fa'lam, basi jua, annahu, hakika mambo yalivyo, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, taka msamaha juu ya madhambi yako. Kwa aya ikaonyesha wujubu ma'rifati llah, wajibu wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaihi, kwa majina yake, wa sifatihi, na kwa sifa zake, wa ibadatihi, na ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambazo sisi tunatakiwa tuzifanye. Ni wajibu sisi kumtambua Allah kwa mujibu wa hiyo aya min kitabillahi ta'ala, katika suratu Muhammad aya nambari 19. Katika suratu Muhammad aya nambari 19 inatuonyesha sisi wujubu ma'rifati llahi ta'ala. Ma hukumu ma'rifatihi, ipi hukumu ya kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Jawab, wajibatun ala kulli muslim, ni jambo la wajibu juu ya kila muislam. Dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni pale Allah aliposema fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, hakika mambo yalivyo ni kwamba hakika Mambo yalivyo, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la ilaha illa Allah, hakika mambo yalivyo kwamba hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Tayib, hiyo ndio maana ya suali la sita. Kwa hapo namtambua Allah bifi'li al-awamiri wa tarki an-nawahi, namtambua Allah kutekeleza amri zake Allah na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah katika suratu At-Talaq aya nambari 12 anasema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, yeye Allah ambaye ameumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahun, na kutokana na ardhi mfano wake, maana ameumba ardhi saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, yatanazzalu al-amru bainahunna, inateremka amri ya Allah baina yake. Lita'lamu, mahallu shay, lita'lamu, ili nyinyi waja wake mujue, mutambue, anna Allah ala kulli shay'in qadir, ka Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi au ni muweza anayeweza kila kitu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi au ndio muweza anayeweza kila kitu, kuonesha kwamba ni wajibu waja wa Allah wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala biqudratihi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye Allah ni muweza wa kila kitu. Yeye Allah ndiye muweza wa kila kitu. Hiyo au hizo ni adilla min kitabillahi tabaraka wa taala, kutokana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha ujubu ma'rifati llahi ta'ala, ujubu ma'rifati llahi subhanahu wa ta'ala. Tayib, suala la saba, ma ni'amuhu alayka, ni zipi neema zake Allah tabaraka wa taala juu yako wewe? Kwa sababu kule mara mwanzo umetuambia kuwa Rabbi Allahu alladhi, Mola wangu ni Allah ambaye khalaqani, ameniumba mimi, warazaqani, na amenipa riziki, wa yurabbini bini'amihi, na ananilea kwa neema zake. Sasa swali la saba na kuuliza, ma ni'amuhu alayka, ni zipi neema zake Allah juu yako wewe? Ma ni'amuhu alayka, ni zipi neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe? Ma ni'amuhu alayka, ni zipi neema zake Allah tabaraka wa ta'ala kwako wewe? Jawab, ni'amu rabbi kathiratun, neema za Mola wangu kwangu mimi ni nyingi mno. Mithlu an khalaqani, mfano Allah ameniumba, hiyo ni neema. Warazaqani, na amenipa riziki, hiyo ni neema. Wahadani, na ameniongoza, hiyo ni neema. Wayaghfiru li, na ananisamehe madhambi yangu, neema. Wayut'imuni, na ananilisha. Wayasqini, na ananinywesha. Wayashfini, na ananiponesha maradhi. Yashfini idha maridtu, na ananiponya mimi ninapoumwa. Ma ni'amuhu alayka, ni vipi au ni ipi neema au ni zipi neema zake Allah juu yako wewe? Jawab, ni'amu rabbi kathira. Kwa hiyo maswali haya yanamfanya mtoto amtambue Mola wake mlezi. Aha, kumbe hii haya mazuri yote yanayonipata yupo anayenipa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Alijua hilo mtoto.
Ma ni au ni'amu rabbi kathira, neema za Mola wangu ni nyingi. Na kweli Allah amesema hivyo, neema za Allah ni nyingi na wala hatuwezi kuzitaja zote tukazimaliza. Allah anasema katika suratu Ibrahim aya nambari 34, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah tabaraka wa taala kamwe hamtaweza kudhibiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah tabaraka wa taala kwenu nyinyi, la tuhsuha, hamtaweza kudhibiti. Suratu Ibrahim aya nambari 34, hamtaweza kudhibiti, nyingi mno. Ndio maana akasema ni'amu rabbi kathira, ni'amu rabbi kathira. Pia aya hii imejirudia katika suratu An-Nahl, wa in ta'uddu, aya nambari 18, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah kamwe hamtaweza kuzidhibiti, ni nyingi mno, ni nyingi mno. Hiyo ndio maana ya kusema ni'amu rabbi kathira, neema za Mola wangu ni nyingi, neema za Mola wangu ni nyingi, ziko za wazi, ziko zilizofichikana, ziko za waziwazi, baadhi zinaonekana na kila mtu, wamepewa gari, wamepewa mali, wamepewa mke, wamepewa watoto, wahakadha. Na ziko ambazo ni zimefichikana, neema ambazo zimefichikana, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Luqman aya nambari 30, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Hii Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.